Mziki ni njia ya kutafuta fursa nyingine nifanyeje. Kwa hiyo sisi tunaweza tukashukuru kwamba mziki ushaanza kulipa, na ndio maana umeona tumefungua TV, imefunguliwa redio na leo tumekuja kwenye betting. Lakini bado kuna vitu vingi tunamshauri tuwekeze ili mradi tusaidiane huku mtaani, hususan vijana wenzetu. Wapo watu wengi, unajua haya malalamiko, unamwona watu wengine wanamchukia Nasibu, hawa bado hawajafanikiwa, lakini wakiona wako karibu na Nasibu wakifanikiwa, kila mtu anakuwa hakuna maneno maneno. Na mwenyewe umeona leo kuna Mwijaku leo kaja, unaona kagoa ubarozi. Kwa hiyo hizo ndio zinazotakiwa tugawane fursa, lakini na fursa tayari Steve Nyerere kaongea pale na wewe ulikuwepo na umeona kwamba nini tumbo, kwamba shida yetu sisi ni tumbo, sio lingine. Mtu akiwa na tumbo lake vizuri mambo yanaenda. Naam.
Umekuwa ni mdau mkubwa wa muziki kwa muda mrefu sana na umekuwa ukisimamia wasanii mbalimbali, lakini kumekuwa na utofauti.
Naam. Naam.
Usimamizi wako kwa Wasafi umekuwa pengine na matokeo mazuri zaidi kuliko hayo makundi mengine ambayo yaliwahi kusimamiwa. Nini hapa ulifanya?
Labda mimi niseme kwamba hakuna kitu kizuri kama kusikilizana. Kusikilizana ndio jambo la msingi. Kwa hiyo mimi unaona nafanya vizuri kwa Wasafi. Kwanza msanii mwenyewe Nasibu ni msikivu, na vile vile ukimshauri anashaurika. Lakini kuna wengine waliopita kwangu, unamwambia hii moja anang'ang'ania mbili, hii mbili anang'ang'ania hii moja. Kwa hiyo mwezi mkaenda. Lakini Nasibu unapanga naye, anakaa kidogo anafikiria, lakini akija kutoa jibu anaona hii twendeni kwenye njia hii. Kwa hiyo la msingi mpaka Nasibu anafanikiwa, kwanza ni msikivu.
Ungetukumbusha sasa hivi majukumu ya Mkubwa Fella kwa Wasafi, kwa sababu tumeona Nasibu mwenyewe amekuwa kibrandi wasanii wapya yeye mwenyewe na kama kitambulishwa hivyo. Sasa hivi unafanya nini Wasafi?
Labda mimi niseme kwamba sasa hivi mimi ni meneja, naweza ndo nikasema ndo meneja mkubwa kama nyani lile nyani zee. Mimi nikienda leo nasema bwana tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Sina maana ya kubeba begi leo au kuchukua CD nikuletee bwana, hebu naomba nipigie. Mimi sasa hivi nikishaongea na wewe kwenye simu, kuna vijana tumewachukua kama kina Makame, kina nani, kina wataleta nyimbo au tunakutumia kwenye email yako, lakini kidhati kabisa kwamba mimi nipo mshauri mkuu. Mpaka unapoona sasa hivi jumba limejengwa, tulianza matofali, sasa hivi jumba lishakuwa kubwa, kwamba mimi ni mshauri mkuu pale. Nitaacha wadogo washindane, nikiingia mimi nakuja kutoa decision basi.
Hapo hapo kwenye ushauri mkuu, mashabiki wa Wasafi hususan wa Diamond Platnumz kwa Mkubwa akisubiri albamu yake, tudokeze kidogo, ni lini hiyo kitu? Maana nimesubiriwa kwa muda mrefu.
Yaani kikubwa kesho kuna video inafanyika Mbeya. Unaona wanafanya Mbeya video kesho. Kwa hiyo tumalize kwanza video ya huyo ya Nasibu. Ikishafanyika video ndio tutajua lini video, na tutaita vyombo vya habari ndio hivi vyetu, tutawaita, tutaambiana ukweli. Lakini sikurupuke tu. Kuna swahaba mmoja anasema hakuna mtu hodari sana kama anayetunza siri. Kwa hiyo miacha nitunze kwanza leo, siku tutawaita. Mbona zinaongezeka?
Hapo hapo tuzoeane.
Naam.
Hapo hapo kwenye siri, ilisemekana msanii mmoja fulani atakuwepo kwenye kwa Wasafi, lakini haikuwa ama haieleweki.
Naam.
Liweke wazi hili la Ancestor likoje?
Hili si level yangu. Siwezi kuzungumza kwa sababu haipo level yangu.
Okay, labda kwenye
Taarifa kama mtasaini msanii mwingine kabla ya mwaka kuisha, lakini mwaka unaenda kuisha hatujaona msanii mwingine. Labda tutegemee msanii gani na lini mtamtambulisha msanii mwingine?
Ndio bado. Maana mpaka mwaka unaisha tuishe kwa hivi kwa hii betting, tutakwenda mwaka ukishageuka tutaambiana. Kuliko kuleta uongo leo na hivi vyombo vinakaa jamani kwenye mitandao huko. Leo nimeongea hivi, kesho nakuja hivi, mara kesho kutwa haiko hivyo. Twendeni mwaka uishe tujue tunafanyaje.
okay, Fella wewe ni meneja mkongwe sana, upo kwa muda mrefu sana kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava.
Naam. Tangu 98 sijui unasoma wakati huo.
Yes, 98 sijaanza hata shule.
Au sijui ndo ya kike unavaa, ya mwanaume unavaa.
Okay, turudi huku. Umesomea wasanii kwa muda mrefu sana. Turudi kwenye kazi ambayo wanaifanya as a manager pia. Kuna kwenye issue ya mikataba. Kuna baadhi ya mikataba ambayo watu wamekuwa wakiongelea nyuma kwa wasanii wa WCB wanasaini mikataba ya maisha, ikimaanisha kuwa hawawezi kutoka, na kama wakitoka basi kuna pesa nyingi sana inatakiwa watoe. Kama Harmonize tunaona alitoa milioni 600 kama sikosei, na juzi kati tuliona akiongea maneno mengi sana. Issue ya mikataba ikoje kwa hao wasanii? Kwa sababu naamini
Mimi labda niseme ukweli kabisa.
Unajua ukinioji mimi kuhusu mkataba utakuwa kama tunakukosea. Kikubwa mtafute Mbosso, mtafute Rayvanny, mtafute Lava Lava, mtafute Dalini, ujue je mkataba wenu ukoje. Lakini mimi leo nikizungumza nitakuwa labda najimegea mimi. Lakini kidhati kabisa mimi najua mkataba wa WCB ni mkataba unaofaa kwa kila msanii. Hizi peleche peleche hizi za midomoni, sijui nisemeje.
Okay, moja ya kauli ambayo ilitrend wiki kadhaa nyuma ni kuhusiana na uniwezi kiserikali, uniwezi kipesa, kama unabisha nipe mkono tushindane na vitu kama hivyo. Hii kauli ina maana gani kwako?
Mimi naweza nikasema hiyo kauli siwezi kujibia, ila naweza nikasema kilitafuta kitu kiiti tu na kikaiti. Lakini kidhati siwezi kuzungumzia chochote.
Okay.
Kwa sababu wewe chukulia, msanii alikuwa hajatoka, msanii kaja katoka, msanii kafanyeje? Hivi hizi njia zote alizosaidiwa nyinyi kama waandishi habari hamzioni? Mtu paka jina anabadilishwa, anakuwa jina fulani, anakuwa jina fulani, hamuoni? Hivyo kama tunataka tupate content tu tutalopoka tu.
Mkubwa Fella,
Lakini kama mnataka tuongelee ukweli na watu wajue huko, tutaongea ukweli.
pengine tusikuchoshe sana, tumalize na hili.
Hamna shida.
Wanasema aliyeianzisha ya moto ndio ameiua ya moto. Mbosso kwenda Wasafi na ya moto kupotea, na wewe ukiwa Wasafi, hii ina maana gani?
Labda mimi niseme ya moto kwanza haijakufa. Jina kama jina lipo. Na sasa sikiza basi kwanza.
Sasa wasanii muunganiko,
Na sasa hivi kama umeona kuna vijana wapya na tushaanza kuwatangaza, na naamini Februari, yani mwezi wa pili ule, mtasikiza nyimbo.
ina maana ya moto inarudi.
Yaani sasa hivi wanafanya show. Au vijana nilikwambia wapya wanafanya show. Ila naamini nitawaita vyombo kama hivi kuja sasa kuwatambulisha na meneja wao, kwa sababu nikiandaa kitu nafanya na meneja wao waende. Vijana wako wengi. Sasa hivi pale kwenye kituo changu kuna watoto 42. Sasa nikisema wamekufa, je, tunafanyaje? Au wale warudi majumbani mwao?
Kwa hiyo sio akina Aslay, ni wapya hawa.
Ni wapya kabisa na mtawaona. Nashukuru. Kuna mwingine? Kuna lolote? Nashukuru.
Jole, mambo vipi?
Bana, noma sana bro.
Mwaka mwanangu.
Ah, mambo unajua sema no fake detail, yeah.
Yenyewe.
Noma hatari yenyewe vitu vya Chris, yeah.
Okay, Diamond anasema mkivaa vini fake mtapata cancer wazee wangu.
Asa nini? Kansa tuzipate tu. Wacha tupate kansa.
Okay. Anyways, leo kwenye tukio zima ambalo limeendelea humu ndani, kitu gani ambacho kimekushangaza zaidi? Ambacho kutegemea kabisa kwa utakiona lakini leo umekiona?
Nimeona Wasafi Bet leo. Ndio kimenishangaza. Ah, kumbe kuna Wasafi Bet kweli kweli. Nikajua mambo ya kujibrand tu, kumbe ni vitu vya ukweli. Kwa hiyo nimefurahi, nimeona kitu hiki cha msanii wa Kitanzania kaweza kuinvest. Ni mafanikio makubwa ambayo sisi pia tunatamani tufikie. Yeah.
Kitu gani ambacho umejifunza sana?
Nimejifunza kwamba kila kitu kinawezekana. Yeah.
Anyways, kumekuwa kuna kutupiana maneno kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram kuhusiana na nyewe wachekeshaji, Dulivani. And of course Dulivani alikuwepo hapa, ulikutana nani?
Nimeona.
Umeona alivyovaa lakini.
Nimemwona amevaa.
Kavaaje?
Kavaa miwani na nguo nyingine. Nimemwona amevaa miwani na shati fulani hivi.
Mwanangu mnaponda sana kuhusiana na yeye kuvaa nguo za kike na nini.
Sasa mimi kwa kweli siwezi kumuongelea. Kwa leo siwezi kumuongelea. Yaani nisameheni tu bure, mtaniua bure. Lakini na mimi mzungumzie vitu vyangu, sio Dulvani tu jamani, kila siku Joe Master. Mimi na vitu vyangu vya msingi. Tuna show tarehe 10 tuiongelee. Hamuongelei, mnamuongelea mtu. Kwa nini jamani? Sina kipaji.
Kipaji unacho sasa, tunaanza huku afu tunaenda huku.
Ndio, tusimuongelee mtu, tuzungumzie Joe Master. Kaka, wewe unasemaje?
Waambie kitu ambacho nataka kuambia ambao wanakutazama sasa hivi.
Cha kuambia ni kwamba tuna show tarehe 10 Cheka Tu. Kwa hiyo wafike Mlimani City hapa tuwachekeshe. Yani noma, unaambiwa. Noma.
Okay, moja kitu ambacho nimeona watu wengi wamekizungumzia usiku huu wa leo ni kuhusiana na Mwijaku. Tumeona Mwijaku ambaye ni mtu ambaye akimsema sana Diamond vibaya na nini kwenye mitandao ya kijamii, lakini leo tunaona nafasi ambayo amepewa labda na Diamond ubalozi na vitu kama hivyo. Hii imekupa picha gani wewe?
No comment. Au utaniua. Niue, ai. No comment. Tuzungumzie Joe Master leo.
Nataka kabisa kuongelea wapi?
Mimi natamani nizungumziwe mimi, natamani niongelee mimi mwenyewe, yani sio interview ya au ni interview yangu. Si mmeniita mimi? Mnataka mnioji mimi? Basi niulizeni maswali kuhusu mimi. Yeah. Fanya mambo ya kukaza sio?
Una kazi.
Mambo ya kukaza sio?
Here. Ndugu zangu. Yeah.
Anyways, plani za Jolly Master zikoje?
Plani ni kubwa, tutaona. Zipo nyingi, kwa hiyo cha msingi ni wao kusubiria. Subiria.
Unadhani bifu ambazo zinajengwa labda na wasanii na wa muziki labda na nyinyi kwa wachekeshaji inafaa pia kwenu kwa ajili ya kukuza tasnia yenu labda?
Hazifai. Mimi sioni kama zinafaa. Naona mimi sina beef na mtu. Mimi nafanya kwa nafasi yangu mimi kama mimi mchekeshaji Joe Master, wamenipokea Joe Master, wamsikize Joe Master. Kwa hiyo sina bifu na mtu yoyote, na mimi siamini katika bifu kwa sababu bifu hazijengi bali zinabomoa. Kwa sababu sehemu za kushirikiana mshirikiani zinajenga picha mbaya kuonyesha kwamba nyinyi bana hamna kitu cha kufanya zaidi ya kugombana. Kwa nini tusiwachekeshe watu? Na mimi naamini katika industry ambayo inahitaji upendo ni uchekeshaji. Comedy ni industry ambayo inahitaji watu wafurahi. Sasa nyinyi ambao watu mnataka muwafurahishe watu mnagombana. Sasa ni nini jamani, Joe Master mchekeshaji? Hey.
Wewe unaongea na Rayvanny labda vizuri?
Yeah, tunazungumza. Ni mchekeshaji mwenzangu, tukikutana tunasalimiana, bana mambo vipi bana, safi. Bana nasema haya, mimi naenda sasa nyumbani kwa mwanamke wangu. Okay. Naam.
Anyways, mimi nikushukuru bwana kwa timu yako.
Bwana mimi namshukuru sana sana sana. Watanzania, endeleeni kunisupport mimi kijana wa kimaskini wa Kitanzania ambaye napambania ndoto yangu ya uchekeshaji, nifike mahali na mimi nimuoe na nilee Rihanna.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe.